Ni hali ya kusikitisha, ni hali ya sintofahamu, ni hali ya simanzi katika maeneo ya Magomeni Mapipa. Kumekuwa na ajali ya moto, hatimaye maduka yapatayo 5 kwa pamoja yamelipuka hapa barabarani Mapipa, ikihusisha na nyumba kadha wa kadha huko nyuma zinaendelea kupiga shoti nyingi nyingi kadhaa. Hali si shwari, simanzi imetanda, watu wanalia, familia zimepoteza makazi. Gari ya fire imefika, lakini kuna changamoto ya kuendelea kuokoa katika jitihada za kuokoa kilichopo. Bado uratibu wake ni mdogo sana, utendaji wake ni slow kabisa. Basi hali ndio kama ilivyo, barabara imefunga kwa muda, huduma haziendelei hapa. Badala yake tunaona jitihada gani ambazo zinaendelea kuchukuliwa na jeshi hili la zimamoto maarufu kama fire, tuweze kuona angalau wataokoa nini katika maeneo haya. Lakini mpaka sasa hali ni ya kusikitisha kama inavyoweza kuonekana. Wingu limetanda, moshi mzito, moshi mkali, raia wamejazana hapa, wanapigwa na butwaa, hawaelewi kinachoendelea. Badala yake imebaki kama kituko. Hali si shwari kabisa kabisa kabisa. Moto umezuka, moto mkali sana. Moshi ndio kama unavyoonekana, shoti hizo zinaonekana zinaendelea kulipuka nyumba zingine huko nyuma. Kadri moto unavyozidi basi unadaka katika mafremu na muunganiko wa mfumo wa kiumeme. Basi hali si shwari kabisa kabisa kabisa, ndugu watazamaji. Tuwape pole ndugu jamaa na marafiki wanaoendelea kupoteza makazi mpaka sasa hapa, kwani ni hasara moja kubwa sana kuwahi kutokea kihistoria itakayowagusa wakazi wa eneo hili. Basi nikiripoti kutoka maeneo ya Magomeni Mapipa, ni mimi Papa Timbo wa Tutazinguana Official TV Media. Asanteni.